Pole na ajali, niliona umepata ajali.
Nashukuru sana.
Pole sana. Ilikuwaje?
Kwanza kabisa tulipata pancha mara ya kwanza, tukapata pancha mara ya pili, tulikuwa tuna Alpha DS, tulikuwa tunaenda Bariadi.
Mm. Mm. Okay.
So tukaweka spare tairi, tukatembea.
Mm.
Tumetembea vizuri, tukafika Shinyanga, tukaingia hiyo shortcut ya kuelekea Simiyu.
Mm.
Tumeshajisahau vibe na nini, si unajua wasanii wanapokuwa kwenye gari.
Mm. Mm.
Dereva naye akawa kidogo kajisahau. Basi ikapiga sehemu, tairi ikabust na ilikuwa kwenye spidi kidogo.
Mm.
Gari ikahama, naiona kabisa inahama, ikapiga mzinga wa kwanza, ikapinduka kama movie.
Damn. Damn, damn.
Na ile ajali ilinisababisha mimi niamini kuna muujiza wa wale watu wanaobeza wa gesi.
Mm.
Yaani kama Mungu aliniokoa pale, kwa nini ashindwe kujaza gesi?
Neno kabisa. Ni watu wasio na imani, I guess.
Umeelewa? Ya, kwa hiyo mimi niliamini inawezekana. Na kuna clip moja nilikuwa nimeiweka kwenye simu yangu, ilikuwa inahusu kubeza hiyo gesi, nikaifuta pale pale.
Mm.
Sawa, kwa sababu Mungu aliyepasua bahari ya Shamu hawezi kushindwa kujaza gesi.
Mm. Mm. Kweli lakini.
Lakini pia Mungu aliyetutoa kwenye ile ajali ambayo ilipiga mzinga na hakuna aliyevunjika ya na mia hawezi hatukuwa tumefunga mkanda kwa sababu tulikuwa tumekaribia kufika.
Mm. Mm.
Umeelewa? Tumefunga mkanda wawili tu.
Mm.
Na sisi ambao hatujafunga mkanda tuko hai na gari imezunguka mara tatu
Damn.
na ilikuwa kwenye spidi ya kutosha. Sasa utaniambiaje hamna Mungu?
Yupo
Yeah, kwa hiyo Mungu yupo.
kabisa. Na miujiza yake ipo.
Sawa.
Ukishaishi ule utukufu wake lazima utaona yupo na anaendelea kuwepo.
Na pia tusiwalaumu ambao hawaamini kwa sababu pengine wanataka kuona. Kina Tomaso wapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata Mungu anajua. Kwa hiyo sometimes huwaga anasubiri waonyeshe.
Mm. Mm.
Anaweza akalisha maji ya mchele miaka 6. Hapo ndo akaja akapigwa dua, alafu akaona muujiza ndo akaamini kwamba Mungu yupo.
Mm. Mm. Kweli lakini.
Lavidavi.